Isibana, Waswahili wanasema aliyefungwa ni Simba, aliyeteseka ni Simba, aliyeumia zaidi ni Simba Sports Club. Mnyama baada ya kipigo cha bao 1-0, mnyama baada ya kunyimwa mkwaju wa penati, mnyama baada ya Stephen Aziz Ki kunyimwa bao halali na mkwaju wa penati. Hapo pote mnyama alibebwa mabegani na mwamuzi wa kati El Sassi. Mwisho wa siku akaja akamchinja El Sassi kwenye mkwaju wa penati halali ambao Kevin Kijiri alistahili. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema bonge la mechi imetoa mwanga wa namna msimu utakavyokuwa mgumu. Pacome Zouzoua is a baller. Mechi ilikuwa na high intensity yenye mbinu nyingi na ufundi kibao, lakini Pacome Zouzoua was always there to shine. Simba Sports Club wanajenga timu yao, baada ya muda watakuwa imara sana. Young Africans wameimarika zaidi. It's a complete team with a lot of varieties. Wazuri sana kwenye transition na wanatangulia, lakini pia wangetulia zaidi wangepata walau bao tatu mbele ya Simba Sports Club. Karaboue ni bonge la kitasa mwenye maarifa sana. Fernandez is a fantastic midfield. Waamuzi wamejitahidi sana kwa muda wote kuchezesha kwa kiwango cha juu sana, kwa kuwa hawa ni binadamu ambao kama walivyo wengine katika sifa za binadamu ni kukosea. Penati ya Kijiri na bao la Aziz Ki lilisomewa offside. Kwa nini hayapunguzi chochote kwenye ubora wa leo? Walikuwa ni bora na wamefanya vizuri sana. Fainali ya Afrika dhidi ya Azam imestahili kama inavyostahili mechi ya mshindi wa tatu Simba dhidi ya Coastal Union. Bingwa dhidi ya mshindi wa pili Vita Fei, mshindi wa tatu vita ya mshindi wa nne vita ya Lawi, na Simba Sports Club wamepoteza mbele ya timu ambayo ni bora zaidi yake, lakini pia Simba amepoteza mbele ya Africans ambao kwa msimu wa hivi karibuni wametengeneza kikosi, wametengeneza timu ambayo ni bora zaidi. Simba hakuna namna ambavyo angeweza kufunga, basi tunawapa mkwaju wao wa penati ambao wanalilia baada ya Kevin Kijiri kuchezewa. Basi ile ilikuwa ni penati. Tunarudisha bao la Stephen Aziz Ki, tunawapa Young Africans lililosimama kama offside. Basi tunarejea tena kwa mara nyingine tena, tunawakabidhi Young Africans mkwaju wa penati kwa Stephen Aziz Ki. Bado inaonyesha kwamba Young Africans walistahili ushindi zaidi ya magoli matatu mbele ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambao baada ya kunyimwa mkwaju wa penati dakika za jioni, mashabiki wa Simba wanaona kama wameonewa na mwamuzi wa kati. Mwamuzi naye ni binadamu, ametenda kadri angeweza ambavyo angeweza kufanya. VAR inakwenda kutumika kwenye michuano ya ligi ya Tanzania ili kupunguza maumivu kwa vilabu kama ambavyo yamewakuta Simba Sports Club, lakini pia Young Africans kwa kunyimwa bao halali kutoka kwa left foot magician Stephen Ki Aziz, MVP na top scorer wa msimu uliomalizika.